Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema tayari jeshi la polisi limeshakamilisha upelelezi dhidi ya watu waliokuwa wanaleta vurugu visiwani Zanzibar, wakiwemo wale waliohusika kuchoma nyumba ya kamishna mkuu wa polisi. Hali ilikuwaje wakati wa kuuliza na kujibu maswali ya wizara hiyo, likiwemo swali la mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali?
Kwa nini wafuasi hawa ambao walishutumiwa na CUF kule kisiwa cha Tumbatu, kwa nini mpaka leo hawajatiwa ndani, hawajakamatwa?
Anauliza swali kwamba baada ya uchaguzi kuna wafuasi wa CUF ambao walishutumiwa kwa tuhuma mbalimbali ambao walikamatwa, na akatolea mfano wa kisiwa cha Tumbatu kwamba kuna wafuasi ambao hawakuchukuliwa hatua, nadhani alikusudia wa vyama vingine. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimjibu Mheshimiwa mbunge wa Gando kama ifuatavyo. Ni kweli baada ya uchaguzi mkuu baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo chama chake, viongozi walijitokeza kuhamasisha wananchi kufanya mambo ambayo yanakiuka sheria za nchi yetu. Kuna matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza ikiwemo kuchomwa moto kwa nyumba, kuchoma mashamba, kurusha mabomu, ikiwemo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwemo nyumba ya kamishna mkuu wa polisi wa Zanzibar ambayo kwa uchunguzi uliofanyika mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu ambao wamekamatwa na kuhusika na urushaji bomu katika nyumba ya kamishna ni viongozi waandamizi wa chama cha CUF. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi imeshakamilisha uchunguzi wake. Swala liko kwa DPP na linahitajika kupelekwa mahakamani ili hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo mimi nataka kusema ni kwamba watu hawa ambao wamefanya matukio ya ukiukaji wa sheria wako wengi. Mpaka sasa hivi zaidi ya watu 24 wameshapelekwa katika vyombo vya sheria na wengine wapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Kwa hiyo si sahihi kwamba jeshi la polisi linafumbia macho uvunjifu wa sheria, iwe Tumbatu, iwe Pemba, iwe Unguja, iwe sehemu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yote ambaye anakiuka sheria za nchi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Naomba waziri aniambie kama CCM wanaruhusiwa kufanya vurugu mpaka kujeruhi askari wetu alafu wakaachiwa huru. Naomba nijibu hili.
Uhalifu wa aina yoyote utakaofanywa na mtu yoyote wa chama chochote dhidi ya raia yoyote, ikiwemo waandishi wa habari na jeshi la polisi, ndio kabisa, maana jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wetu. Hatutakubali kamwe mtu yoyote acheze na jeshi la polisi, na sio tu jeshi la polisi, hata waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuweza kuelimisha jamii, kutoa taarifa nzuri kwa umma. Hatuwezi kukubali waandishi wa habari au jeshi la polisi kuweza kufanyiwa matukio yote ya kihalifu na raia mwingine yote, tutachukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa mbunge, kama una ushahidi wa hilo jambo lilete, lakini siwezi nikasema hapa kwamba chama fulani kimefanya jambo fulani bila uthibitisho.